Tandika fedha humu, sijui madarasa mawili, sijui maabara, sijui hosteli, hata mimi mwenyewe sijui, ni nyingi mno. Yaani imefikia mahali sasa kila ninakopita mpaka mimi na huu na wenyewe nimeleta, watu wanasema mheshimiwa ndio, kwa sababu nikiwa kule naona kidogo, kumbe hapa ni kamji kadogo. Kwa hiyo nikikatandika miradi hivi watu wanasikia kweli kweli, si ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais vile vile akatupatia shule nyingine, shule ya msingi Manga. Tunajenga shule ya msingi Manga B. Tumepeleka pale milioni 300 na inajengwa pale kwa spidi kubwa kabisa. Wapo wanaezeka, wanapiga plasta, inawekwa gypsum, majengo ya kisasa kabisa. Tunataka kuitapisha shule ya msingi Manga A, tupunguze idadi ya wanafunzi walioko pale ili tuwapeleke Manga B, na tutaleta shule nyingi zaidi kuliko hiyo ambayo mnaifikiria. Tunapeleka shule vile vile Mpemba ya msingi moja, lakini tunapeleka shule ya sekondari ya wasichana wa mkoa wa Songwe, tunaijenga Mpemba. Shule hiyo thamani yake ni bilioni 4 fedha za Kitanzania. Tunajenga shule kama chuo kikuu. Sawa sawa eh? Baadaye mkijisikia mnaweza kuibadilisha kuwa chuo ama chuo kikuu. Ndio kazi nimeamua kuifanya hivyo. Sawa sawa. Na hii show ni miezi 6 tu. Sasa hebu fikiri ikifika miaka 5 itakuwaje?
Tuendelee kushirikiana ili kwa
Kwa hiyo kazi imeanza kila mahali. Tumetoka Danida hapo unaona maabara, madarasa. Kesho ukienda hapo sijui mwaka madarasa yanajengwa. Ukienda uwanjani kule utaona kule tunajenga jengo, niliwaambia tunajenga pale jengo la watoto walemavu bweni. Tumepeleka pale milioni karibu 120. Tumepeleka majengo hapa sekondari milioni 70. Kila kata imegusa fedha kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI inayosimamiwa na mbunge wa jimbo la Tunduma. Sasa hiyo kazi tu sio ndogo. TAMISEMI ni kila kitu, lile ni kokoro, ni nchi. TAMISEMI ndio nchi bwana, mtu asikudanganye. TAMISEMI ndio nini? Ndio nchi yenyewe ile, ndio kila kitu kule. Tunabeba kila jambo. Kama hiyo haitoshi, nikagundua Tunduma kituo cha afya hiki kimezidiwa. Hospitali ya wilaya tunatakiwa tuifungue kwa wakati, lakini bado idadi ni kubwa. Kuna watu wanatoka mbali, lazima tuwapelekee huduma. Nikawaambia sikilizeni nyinyi, bilioni 1 kitu gani? Watandike Tunduma bilioni 1 haraka haraka, wajenge vituo viwili haraka haraka. Ukienda pale Chipaka barabarani tu pale, tunashusha pale kitu pale, spidi ya mnasema spidi ya radio, mnaelewa vitu hivyo eh? Kwa tunajenga pale kituo cha afya Chipaka. Tunajenga kituo cha afya Kiwezi, kinawaka pale sasa hivi na ujenzi umeshaanza, watu wanakwenda spidi. Tunajenga kituo cha afya kingine Chapwa, tumeanzisha ujenzi pale. Yaani tunafumua haka Katunduma, na nyinyi watu wa Mpande mkae mkao wa kula, naleta kitu pale, nashusha ngoma pale. Sina mzaa, mmenielewa eh? Huwa sizungumzi zungumzi sana. Na hichi ninachokisema nataka mtofautishe wananchi wa Tunduma kati ya kiongozi na mwanaharakati. Nataka mtofautishe hiyo. Sawa sawa jamani. Nataka mtofautishe kati ya miaka 5 ya walioongoza wengine na miaka 5 atakayoongoza Silinde, na watu wengine wote wanaotaka hii nafasi, na wawekea baa ambayo mtu anajipima anaona hii ngoma maji marefu yanatoka mwenyewe. Kwa nataka kuweka standard ya ubunge. Mbunge anatakiwa awe mtu wa namna gani? Sawa sawa jamani. Kwa hata hapo Makambini naleta sekondari pale na penyewe kaeni mkao wa shule, naleta fedha itajenga sekondari Makambini. Kama hamjazoea mbona mna duaya kuleta leta mabilioni, vitu vya kawaida bana hivi. Mnahisi kama mnatetemeka tetemeka hivi eh? Mmepigwa na ganzi eh? Kwa hiyo hapa ndiyo kazi tuliyodhamiria kuifanya Tunduma. Kwa hiyo Tunduma huu ni mji wa watu wajanja, sio mji wa milioni milioni kuviziana kwenye misiba, nani hajatoa rambirambi. Hapana, ni mji wa kazi huu. Umenielewa jamani?
Lazima tufanye kazi. Mji wa watu wajanja huu unaongozwa na mtu ametoka huko sijui amepotelea wapi, kazi unarukaruka hivi, haiwezekani bwana, huu mji mkubwa eh? Kwa lazima Tunduma ifanane. Na mimi nimeahidi takuwa mbunge bora kabisa. Siko tayari kuwaangusha wananchi wa Tunduma kwenye kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa na kazi ambayo wananchi mmenipa. Na ndio maana hata kwenye nafasi ambayo namsaidia Mheshimiwa Rais ninakiwasha kinoma, si mnasikia wenyewe huko eh? Au nawaangusha jamani? Nipunguze spidi kidogo, niongeze moto eh? Mnasikia raha ninavyowapiga eh? Nyie wote kumbe kamati za roho mbaya tu hao. Tunduma oye! Tunduma safi! Kwa hiyo hilo kazi tunazozifanya lengo letu ni hilo. Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha kwenye hospitali yetu ya Tunduma iliyoko pale Mpemba ambayo tunaimaliza. Tumeongezewa fedha pale bilioni 2.5 kwa ajili ya kuimalizia. Kwa hiyo na tunakwenda pale kujenga mawodi kwa ajili ya kina mama na nani wote pale tunataka kuwaweka pale. Lengo ni kuhakikisha Tunduma inakuwa ya kisasa. Lakini kama haitoshi, nikasema hapana, kazi lazima iendelee. Tunduma tuna kastendi kakiuniuni sana kale, akafanani na mji huu. Mji kama wa Mbeya wanaweza kuwa na kastendi stendi kazuri zuri, lakini Tunduma tunakosaje? Mheshimiwa Rais ametusikia akatuletea bilioni 1. Watu wako kazini sasa hivi. Wewe mzigo wa bilioni 10 hapa, ndio maana sasa hivi Tunduma wote mnang'aa sura hapo, unaona wote mnameremeta, uongo? Kwa sababu fedha yote hii inatumia force account. Tunanunua tofali hapa hapa. Nimekwenda mbugani kule tofali zimeisha, kwa sababu zote zinanunuliwa na serikali. Nimepita kwenye miradi na waona mama ntilie watano sita, wote wanauza chakula, wote wanapata fedha. Wakitoka pale watanunua kwenye mafuta, watanunua kwenye dagaa. Ndio maana sasa hivi mnaona kamji kamepumua, sio kama zamani mnalalamika lalamika tu hali ngumu. Kazi ni hizi hela zinazokuja huko chini, ndio kazi ya serikali hiyo. Kwa hiyo tunapeleka pale bilioni 1. Kama haitoshi, nyinyi mnakumbuka wakati ule Tunduma haina jengo la halmashauri yake ya kisasa, mji kama huu.
Eti kwamba kuna mtu anaweza kushindana na dola.
Kaambia Mheshimiwa Rais, TAMISEMI tunasimamia sisi majengo ya utawala. Nikachungulia hapa, kaambia hebu wapige kwanza 750 hapo waanze kuchangamka. Tunajenga jengo la kisasa la utawala lenye thamani ya bilioni 1.5 la ghorofa mbili. Kwa hiyo sasa hivi tunavyojenga pale Chapwa tumeshapeleka milioni 750. Mnaruhusiwa kwenda kushangaa. Kazi yenu sasa hivi ni kushangaa vitu vinavyoota kama uyoga. Hamna kazi nyingine. Sawa sawa jamani. Kwa nendeni pale mkashangae, tunashusha kitu cha gorofa pale cha kufa mtu. Na mwaka huu wa fedha tunaleta tena 750. Tunakamilisha jengo, tunalimaliza. Lakini kama haitoshi, kwenye barabara ndio tunaanza kazi. Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 2.5 mji wa Tunduma kwa ajili ya kuzijenga barabara zetu. Watu wa kutoka Kilimanjaro kwenda Tazara tunawatandikia lami. Hivi karibuni tunaanza kuwatandikia lami. Mnaelewa hiyo vitu eh? Sijui huko kwenda kuna njia sijui hazipo kwenda wapi, sijui huko makaburini, tunakuja kuzijenga hizo barabara kwa sababu fedha ipo na tumetangaza tenda. Vipi hapo jamani? Samia anatosha atoshi? Na bado hii mtazungumza sana baada ya miaka 5. Hapa ndo tumeanza. Kwa hiyo ndio kazi tuliyoianza. Tumetangaza tenda za kukarabati, tutatoa barabara katika levo ya udongo kuzipeleka changarawe, lakini nyingine tutazijenga kwa kiwango cha lami. Tumepata pia mradi mkubwa wa tactic katika mji wa Tunduma, kilomita 30 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 30 za lami, mradi wa tactic.
Kisha tunaleta maendeleo mengi katika mji wetu. Lakini
Kwa hiyo serikali ipo katika hatua za mwisho za huo mradi. Tutajenga dampo la kisasa La kwenda kumwaga taka. Takataka zimezidi. Huu mji ni wa biashara, uko busy. Tunataka mji wetu uwe safi. Tunataka kujenga soko la kisasa la mfano. Ukiacha haya masoko tulionayo ya kawaida ya siku zote, tujenge na soko linaloendana na mji wa kibiashara wa Tunduma, lango kuu la SADC. Lango la SADC lazima lipendeze. Na hii kazi mimi naiweza, nitaifanya. Mmeelewa eh? Hii kazi naiweza na nitafanyaje? Na nitaifanya, wala sina muda wa kupoteza hapo. Kwa hilo tu tunawaambia tu mambo haya mwe mnaona, msio mnashangaa shangaa. Na nyinyi wenyewe nafikiri sasa hivi mnaona tofauti kubwa ambayo tunaifanya. Kuhusu maji, kwa sasa hivi katika bajeti inayokuja awamu ya kwanza serikali imetenga bilioni 6 kwa ajili ya kuanza mradi wa kutoa maji Ileje kuleta katika mji wa Tunduma, na mengine tutawagaia watu wa makao makuu ya mkoa Vwawa pale. Hiyo ndio awamu ya kwanza. Na awamu ya pili itakwenda mpaka bilioni 17 na mwisho tutamaliza mpaka bilioni 70.
Tulinde hali ya usalama katika mji wetu, tusidanganyike.
Hiyo ndio kazi tuliyodhamiria kuifanya kwa mji wa Tunduma, wala sio kitu kingine. Ni kazi juu ya kazi. Kuhusu mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum, halmashauri ya mji wa Tunduma tuna fedha za marejesho na tulizozitenga mwakani. Tuna fedha bilioni 1 tutazigawana kwa vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tunataka mkue kibiashara, ndio kazi tuliyodhamiria. Mnanielewa eh? Tuko kule tunaweka mipango, sio watu wanafika mle longolongo tu kushindwa kubadilisha kilogramu na nini. Hamna mambo haya sasa hivi. Umeelewa? Sasa hivi watu tunajadili issues, mmeelewa? Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo vikundi mbalimbali vya mji wa Tunduma, undeni vikundi. Uwe Chadema, usiwe na chama cha siasa, uwe CCM, zile hela ni haki yako kuzipata. Mnanielewa eh? Na mimi nitatenda haki kuhakikisha watu wote wanapata zile fedha na zina wanafikia wale. Mimi ni mbunge wa wananchi. Sawa sawa hiyo. Kwa hiyo mwakani tunakwenda kugawa bilioni 1 ya mikopo. Imewahi kutokea wapi katika mji wa Tunduma? Na hiyo fedha sio kwamba ipo kwenye account.